Kama nitaacha kukula.
Na mbona usikii?
Juu wewe ushapikiwa na dawa, akili yako ifanyi kazi. Hii ni kitu ya kwanza mfanyikazi anavaa.
Kama hii ni pepo hii ya Ukambani, ile pepo nasikiangi inakausha maji Ukambani.
Msiniletee hizo chakula unapika, vingine ziko na hizo dawa umekorogea huu mama. Juu Mama Angel anakuanga tough. Mama Angel ona.
Nashangaa. Nashangaa mpaka gavana akisikia nikikohoa anaingia kwa mtungi.
Hizi ni nini?
Mbona huyu anisikii? Toka hapa.
Hawa wasichana wapole hawa. Haya, ngoja uone mfanyikazi nitaleta. Nitaleta kamama tu mwenye nywele yake hata utawaiona.
Mama Ashili, sasa wacha nikwambie.
Kwangu Cutex ni mimi boss nipate.
Mama Ashili, wacha nikwambie kama kuna kitu inanisumbua kwa hii nyumba ni huyu msichana. Gavana tunapelekanga na yeye hivi, gavana anaingia kwa box yangu. Huyu msichana amenishinda, Mama Ashili.
Kwani ushago kwenye hakuna msichana tu mwenye amezeeka zeeka hivi mwenye amejiachilia kakienyeji hivi?
Mwende amenishinda. Nimemuita, ukimuita saa hizi ukimfunga kikoi kesho anakuja na kinyasa.
Haya, wacha tuachie ya gavana hapo.
Unamuita kesho anakuja.
Angel anaona vitu zenye huyu anavaa. Angel anamuona. Shauri yako. Mi bora tu nisiongee sana useme ana wivu ana mfanyikazi.
Mama Ashili, sasa wewe ni shauri nifanye aje?
Ni advice tu. Fukuza huyu msichana.
Nimfukuze, nimpige, nimnyoe hizo nywele?
Usimpige, mfukuze. Hata usiambie gavana unafukuza mfanyikazi. Gavana toke job apate Mwende alienda. Mdanganyie amepotea na wale vijana wa cyber. Kwani wewe unakuwa vitu zingine kwani lazima nikwambie mama?
Niwachie hiyo. Niwachie.
Ambia gavana Mwende amepotea na vijana wa cyber. Niite nikusaidie kupakia. Hey, haya.